Mimi maombi yangu siku ya leo, Mungu ayaguse maisha yako, Mungu ayaguse maisha yangu, Mungu ayaguse maisha ya kila mmoja aliyoko mahali hapa, kwa sababu Bwana akiacha hata hatua moja. Biblia inasema katika ile Zaburi ya 124, 124 Kuna kipindi nilikuwa napita wakati mgumu sana, wakati mgumu sana. Nilipita katika kipindi kigumu sana. Sasa wakati naomba naomba naomba, niko katika wakati mgumu, alafu nikapewa mstari. Huu mstari uko unasema hivi katika Zaburi ya 124, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Papo hapo maji yangalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu, papo hapo yangapita juu ya nafsi zetu yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kwa yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u karibu, u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Wakati huo ninapita kwenye kipindi kigumu, alafu Mungu ananipa kitabu hiki. Kwa hiyo nilikaa nikatafakari, nikasema okay, kumbe hata katika magumu haya, kumbe hata katika hali hii, kumbe hata katika mambo haya, rababasia. Amen baba. Karibu sana baba. Kumbe hata katika yale yote magumu ambayo unajikuta unapita katika hali fulani ambayo inaumiza moyo, unaweza ukahisi uko peke yako, kumbe Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo niliutafakari sana huu mstari, hichi kitabu, hii sura hii ya 124. Nikasema ina maana hata katika hii hali mavazi yenyewe yamechakaa. Yaani mimi mwenyewe nikijiangalia nimechakaa. Hata ukiishikia vinywele unaiona hii nywele ni ngumu. Mambo hayako sawa. Kwenye kipindi kama hicho Mungu anazungumza maneno kama haya. Kumbe unaweza ukawa unapita kwenye hali ukakata tamaa, ukajikatia tamaa kabisa. Ukaona ni heri ufe. Unaweza ukakata tamaa, mwingine akasema bora nife, nimetoka hivi na hivi, anaweza akaongea mambo mengi. Kumbe katika hali ile Mungu amekuepusha na mambo mengi. Haujui tu ambao adui zako wanakuanzia, haujui yale ambao adui zako wanataka kuyafanya katika maisha yako. Ndio maana kwa nini tunakuwa tunaweka vipindi vya maombi, ushauri. Kuna mambo mengine mtu unahitaji ushauri. Kuna watu wanakata tamaa kwa sababu ya hali. Anahisi ni kana kwamba anapita peke yake kwenye ile changamoto. Anahisi kwamba yuko peke yake, amebaki peke yake ambaye anapita kwenye hali ya namna ile. Anapofika kipindi anasema unakata tamaa. Ukikata tamaa umekata tamaa kwa maisha yako. Usije ukafikiri kwamba ukikata tamaa utawaumiza watu wengine, utakayeumia ni wewe. Haya, kuna mwingine anaweza akakata tamaa, anatamani afe. Sikiliza nikwambie, ukikata tamaa ukajiua, kule unakokwenda kuna mateso, kwa sababu umejiua. Ni ile ile utakutana na kesi ya uhaini mbele za Bwana. Unakutana na kesi ya uhaini mbele za Bwana. Kwa kuna wakati hata kama unapita kwenye hali gani, hata kama wanadamu wanainuka kinyume na wewe, amini kwamba Mungu angekuacha hata hatua moja ungeangamia. Mungu akikuacha hata hatua moja hauwezi ukasimama. Mungu akikuacha hata hatua moja. Niliutafakari sana mstari kwamba kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Nikawaza, nikasema ina maana kuna mambo mengine yanaendelea mimi sijui.